Kwanza cha kufanya ni kujenga nini? Ili uwe na dominion lazima ujenge nini? Madhabahu. So hii nchi nitakupa. So Ibrahim akasema okay, utanipa eh? Okay, kwenye hii nchi naijengea madhabahu. Kwa kusema naijengea madhabahu maana yake alitoa sadaka. Angalia mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio wa upande wa mashariki wa Betheli. Maana yake alikuwa eneo linaitwa nini? Betheli. Akapiga hema yake, alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la nani? Jamaa akaanza kutembea, akati anatembea ile nchi ambayo Mungu amesema nitakupa, akawa anaimiliki kwa njia ya nini? Ya madhabahu. Yaani anaimiliki kwa kuijengea nini? Maana yake anaenda hapa, anainua madhabahu, anachukua mnyama, anachinja, anatoa sadaka. Anaenda huku, anazunguka, anainua madhabahu, anachinja mnyama, anatoa sadaka. Wangapi ananielewa? Kuna vitu Mungu atakuwa anasema na